Ulikuwa ni mwaka, ikawa miezi, yakawa mawiki na hivi sasa ni masiku na masaa yameshaanza kukatika kuelekea katika mechi ya ufunguzi ya michezo kati ya Young Africans pamoja na FAR Rabat, na hii ni historia ya kipekee kabisa na ni siku ambayo kila mmoja yuko macho kutaka kuona ni nini ambacho kitaendelea, kipi ambacho Yanga kutokea Tanzania wataenda kukifanya. Uwanja ni mmoja tu, Amaan Complex uliopo kule visiwani Zanzibar. Watu wengi wamekuwa wakisubiri kwenda kuona mtanange huo mkali utakaoendelea na kuona ni matokeo yapi yatapatikana, kwa sababu kila timu imekuwa ikihitaji pointi 3 za msingi tu. Hizo ndio za muhimu ambazo zitawavusha wao kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Tukirudi kwa maneno pamoja na baadhi ya ushauri, lakini pia comments mbalimbali huko mitandaoni kutoka kwa mashabiki na watu wanaoifuatilia timu ya Yanga, wamekuwa wakiitakia mema zaidi, na wengi wao wamekuwa wakiombea Yanga iweze kufanikiwa kupita hapa, na wengi wamekuwa wakiamini kwamba Yanga kwa kasi na uwezo mkubwa uliokuwepo klabuni hapo, basi wanaamini kwamba strength ya wachezaji ipo bomba kabisa kamili gado, na wamejipanga kwenda kukabiliana kwenye mchezo huo. Wachezaji wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mahojiano ama challenge zile na mashabiki kwamba waondoe hofu. Yanga wamejipanga kweli kweli, na kwa msimu huu wanaenda kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa na walimu yanaenda kufanywa kazi, na hata wao hawataki ajizi. Kilichokuwepo ni kwamba wanaenda kuzuia na kutafuta magoli yatakayowafanya wao waweze kwenda zaidi mbali, kama vile ambavyo waliweza kujitahidi misimu iliyopita, wakapambana, wakafanya mipango, wakahakikisha kwamba wanatusua kimataifa. Kwa nini leo hii wasitusue, waache tu kiuzembe uzembe? Basi hilo litakuwa ni kosa ambalo Yanga wamelifanya na hawatotaka liwe kosa.